For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii wa muziki kutokea 254 nchini Kenya, Bien ameweka wazi kuwa Wakenya wasimtegemee yeye kufanya makubwa hasa kwa kupush muziki wa Kenya kwenda kimataifa, na kuwa yeye anaufanya muziki vile ambavyo anaupenda kwa sababu alizaliwa kwa ajili ya kufanya muziki na ataufanya mpaka pale ambapo atafariki, lakini si kwa pressure. Hahitaji kupewa pressure na mtu yoyote kwamba kumtegemea kufanya makubwa zaidi ama kwenda international. Na ameweka wazi kuwa kama muziki wake utaenda international sawa, lakini usipoenda pia yote ni sawa, na kuwa kila mmoja ni kila msanii afanye kazi vile ambavyo anaweza, na yeye kama msanii pia mwache afanye vile ambavyo anahitaji, so hahitaji pressure ya mtu yoyote. Amelisema hili kupitia exclusive interview na SPM Buzz ya Kenya, na hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa msanii huyu kufunguka hili, ikiwa kumekuwepo na pressure ya kupush muziki wa Kenya hasa kwenda kimataifa. So sikia hiki ambacho nakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
And Kenyans wamesema ule msanii wanategemea.
Msinitegemee. Msinitegemee, sitaki kubeba msalaba ya mtu. Kila mtu apige kazi. Tegemeeni ya kila mtu mwingine. Mimi msinitegemee. Mimi niache niimbe. Mimi nilitumwa kwa hii dunia kuimba. Na nitaimba hadi ile siku nitakufa. Kwa hivyo hata niende international ama nisiende ama nisipeleke Kenya wapi, hiyo ni shida yenu. Mimi naimba because inanibamba na najiexpress. Sitaki pressure.
Hautaki pressure.
Get in the know, come on and get